Tena huruma. Ule bwana kenye iko anataka, iko anatafuta ni mwili ya bibi yake tu. Akishakuwa naye mshambre tu ni kumuita kuya hapa, kuya hapa, ile tu. Kuya hapa, kuya hapa, ile tu njo anayua. Akimpa mimba basi mabingine hayue vile. Bapapa bengi biko wanaenda banabomola manyumba. Sasa kikutana ule papa wa vile akikutana na mama mwenye haiko anaokoka mugulu moya mwingine mugulu inje. Mama mwenye haokoke kweli kweli, mama mwenye haokoke mzuri, anavunja ndoa. Kwa maana kuko mama wanaokoka abajue neno. Kuko bamama benye banaokoka hawaogope neno la Mungu. Kuko bamama benye banaokoka habajue neno la Mungu, habajue kusoma neno la Mungu, habajue chochote kenye mapashwa yabo. Ule mama anatoka kwa ile ndoa, anavunja ile ndoa, hataweza. Bwana hakuna kenye anamsaidia. Bwana bibi ye peke njo anajua kujitafutia kila siku. Unakia kukutana babwana biko wanakomalisha babibi akili. Kuko batoto bamama benye balishaka komala mubichwa vya kujitafutia. Juu ya nini? Banaume njo wanabakomalisha. Mwanaume iko irresponsable. Mwanaume hajue kugaramia bibi yake. Mwanaume hajue kuvalisha batoto. Mwanaume hajue kuemelea batoto. Mwanaume hajue kuemelea mama. Mwanaume hajue majukumu yake munyumba. Unakia kukutana juu mwanamke naye anaenda kukazi kutumika, unakia kukutana ule mwanaume anataka weye njoo uanze kufanya vitu vyote, na ukimwambia bwana yangu nipatie franga tufanye hivi na hivi, bwana anasema sina. Hata kama iko na ile franga anakwambia hana. Juu ya nini? Anakwambia hana juu ya nini? Juu anajua na huko unaenda kukazi uko na franga, anaona ile franga yako njoo ifanye vitu vyote. Franga zake yeye ni za kufanya mafere zingine. Ule baba hatamuona Mungu. Ule baba hatamuona Mungu. Kwa maana Mungu anaangalia familia sana. Wakati tutasimama sie bote katika kiti cha hukumu, Bwana atauliza kila mtu. Bwana atauliza kila mwanaume, ulikamata familia yako aye? Ile ni chanzo kikubwa sana ya kukosa mbingu. Hata kama uko mwanaume mwenyewe unaokoka, kama ukukamata familia yako kama gisi Mungu anataka, Bwana atakuulizaka ulikamata familia yako aye? Utasema nini? Na ile ile saa atatuma malaika atakukamata na kukutupa mumoto wa milele. Kule kutakuwa katika kilio cha kulia na kusaga meno. Mama, wakati utakuwa katika kiti kipale, katika kiti cha hukumu, Bwana atakuuliza, mama, ulikamata familia yako aye? Ulikaa naye katika ndoa yako? Oh, nilishindwa kuvumilia ule bwana hivi na hivi. Mama mwenye anaokoka atavumilia ndoa ya kwake. Baba, ningali na wewe hapa. Biblia inasema aseme ili maombi yako yasiziwiliwe. Ndio maana papa, we mwenyewe unaokoka, kuko na batumishi ya Mungu bapapa benye banaokoka habakamatake majukumu ya nyumba zabo. Sasa hata kama unaomba papa na ukamate majukumu ya bibi yako ya watoto yako munyumba, Bwana anasema maombi yako hayatasikilika mbele ya Bwana. Bwana hatasikia maombi yako, kwa maana unamutesa ule mama, kwa maana unamutesa, unatesa bale batoto. Haukamate majukumu ya mama, haukamate majukumu ya papa. Wakati unatoka kukazi unanyorosha migulu kukiti, Bwana iko anakuona. Mama anateseka na mimba kule, mama anafula na anapiga anakupatia chakula na kupa, na saa ingine unamutukana. Bwana wa majeshi iko anakuona, atakuuliza siku moya, atakwambia ulilea familia yako aye. Simama uleye familia yako papa. Kama uko Mkristo, uko mtumishi wa Mungu, usingoje mama kufanyie kila kitu. Wewe ndio responsable wa ile nyumba, wewe ndio kichwa cha ile nyumba. Simama, saidia mama. Kama iko anapiga, sukula masahani. Kama iko anafanya hivi, wende kushambre. Saa ingine nilamuka mapema, tandika kitanda, tandika kitanda, kunja manguo, tayarisha manguo ya batoto kwa masomo watalamukia. Mama iko anakupigia kule, mama iko anatengeneza kitchen. Na ndio maana kuko ba mama bengine ba mingi biko banakuwa bachafu, nyumba ziko zinanuka juu ya nini? Majukumu inamupita, hajua akamate nini afanye nini. Na mwe peke munajua mtu mwenye iko na batoto, batoto bakikuwa wengi unakosaka ufanye usafi hai, butoto bunavuruga, butoto bunamwanga, butoto bunafanya nini, butoto bunavuruga vuruga, abuna buluma buje chochote. Unakutana sasa ule mama na kampani kutumika na vitu vyote, ule mama anakuwa kuwa mchafu na angelikuwa mchafu juu ya nini? Vitu vinamupita. Baba yeye ni chef, baba ni king, yeye ni kukula kumeza, anangoya kusaloa kule, anangoya kushambre akule. Basi Njo benye bapapa banachunga. Lakini najua kila chochote tunachokifanya, kila chochote tunafanyiana katika ndoa, ujue kama Bwana iko anaona, utalipa yote. Utalipa yote, yote uko unafanyia mume wako, yote uko unafanyia bibi yako, Bwana atalipa. Kusukulia bibi yako masahani, njoo utakuwa mwanaume. Kufulia watoto manguo, njoo utakuwa mwanaume. Lakini kuko nyumba za Wakristo, haleluya, unakutana mama na ukoka, baba na ukoka, mtumishi wa kweli kweli, hapana watumishi wa bongo bongo, mtumishi wa kweli anamuogopa Mungu. Ile nyumba ni paradiso ndogo, watoto ya Mungu. Mpaka unaingia mnyumba mwenzako unatamani, unaangalia gisi baba iko anazunguruka mnyumba, gisi baba iko anafanya kazi, bibi yake iko anafanya pale, biko wanacheka, papa iko kumafiga, mama iko kumafiga, banacheka juu ya nini? Biko wanafanya familia yabo, banatengeneza mambo ya nyumba yabo, batoto yabo bakule bien, balale fasi ya kutakata, bavale mango ya kutakata, baende kumasomo wanatakata, batoto baseme na se tulipata bazazi. Baba iko anafanya kazi kule, mama naye iko mwa ile kona, baba iko mwa ile kona, unasikia biko wanacheka, banaongea wanacheka, banaongea wanachoka, huku walishatia na mahubiri, huku biko wanatia na nyimbo za kumsifu Mungu. Unakutana ndoa ni paradiso, ndoa ni paradiso ndogo, lakini ndoa yenye iko amo mama mupagani, bwana ni Mkristo, bwana ni mupagani, bibi ni Mkristo. Hizo ndoa za mingi zinaenda jehenamu, kwa maana kuko mama bataweza, banavunja ndoa. Sitaweza, ni bwana gani huyu? Ni bwana gani huyu? Bwana naye aseme ni bibi gani huyu? Yesu anakuya, hamutamuona, na mutapokufa hamutaenda mahali pema peponi, mutaenda mumoto wa milele, mutaenda kuteseka milele na milele. Kwa maana kitu kya kwanza Bwana anaangalia ndoa kuzidia vitu vyote vya mudunia. Ndoa ni hatari sana, ndoa ni hatari sana, na ndio maana ninaambia watoto yetu wanamke, hapana kwenda kuolewa na mpagani. Ukiwa huko Mkristo, tafuta mwenzako Mkristo, kwa maana ukienda kuolewa na mpagani, ile nyumba hautaiweza. Hautaiweza bandugu yangu. Ndoa ya watu wawili wenye waokoke ni hatari sana. Hakuna amani, hakuna furaha, ni kupigwa, ni kutukanana, ni kufanyiana vya mubaya. Maana yake wengine walishaingia makaburi, wengine walishakaingia makaburi. Biblia inasema mume umpende mke wako ili maombi yako yasiziwiliwe, kuomba kwenu kusiziwiliwe. Kwa maana mababa, kama tu unayua, unamkamata mke wako mubaya umsaidie, huku na muzarau juu yeye hatumike. Kuko wengine bamama benye batumikake biko mumanyumba, bwana njo anatumika ye peke, lakini unakia kukutana ule bwana mazarau ya ule mtoto ya kuzarau bibi yake, anamzarau juu ya nini? Haletaki hata kitu munyumba, haletaki hata chumvi munyumba. Unakutana ule bwana anazarau ule mke wake, anasahau kazi ya ule mama yenye kwa anafanya mule munyumba. Mama kuzala batoto, kubeba mimba 9 months, anaenda kuzala, anapiga chakula, anatengeneza nyumba, anatengeneza, anafanyia bwanake kila kitu. Hiyo ni kazi tosha ya mwanamke. Kama tunaenda kutumika makazi, ni juu ya hii dunia ilishakuwa gisi iko, mabitu vinapita, na mimi niende kukazi nimsaidie bwana yangu. Lakini kabisa mwanamke anapasha ikala kunyumba, mwanamke apashe kutoka kwake kunyumba. Mwanamke ni kwa kuikala, anakulishiwa na bwana yake, anavikwa na bibi yake, anafanya na bwana yake kila kitu. Ule mama anazala, analea watoto, anafula manguo ya bwana yake, anafanya usafi munyumba, anakaribisha wageni, anafundisha watoto yake neno la Mungu, anaenda kukanisa. Njo kazi ya mama. Bingine vya kwenda kutafuta franga vya mwanamke ni maaccessoire. Baba, ninakwambia magharibi ya leo, ukiona unaacha majukumu yote kwa bibi yako, ujue kama hautapata heshima. Na ile mapenzi mko mnasema kitendo cha ndoa kinaishaka nguvu. Usiwaze ule mama atakuhudumia kama gisi alikuwa anakuhudumia. Mbona mapenzi lishaka shuka? Mbona unipendake gisi ulikuwa unanipendaka? Nitakupenda aye na unigaramie. Nitakupenda aye na majukumu yote ulishaka itia kwangu. Nachoka. Njoo sasa unakia kutana bibi anafika kule kuchumba, anasema mimi nachoka. Ni kweli ule mama anachoka, papa. Au kufanya hata kitu kimoja, au kumsaidia mama. Mama anachoka.
Mapenzi inaenda inashuka, hata hamu, hata akili hautakuwa nayo, hautaki hata kuguse. Unakuwa sema ndugu, ni jirani yangu hata kuchumba watoto, Mungu nifanye hivi na hivi, juu ya nini? Nakwambia bamama bengi ni juu ya Mungu tu, bamama bengi ni juu ya huu Mungu tu. Na ndio maana kumcha Mungu ni kitu kia lazima sana. Kumcha Mungu kinafanya ndoa zimoya zinaikala juu ya kumwogopa Mungu. Mengelikuwa haiko kumwogopa Mungu, kama batu bote abayauliwaka, kama batu bote balishaka vunja mandoa, batu bote balishaka ikala kila mtu maisha yake. Papa, Biblia inasema mkamate muheshimu. Biblia inasema, haiko mimi ndio ninasema, inasema muheshimu mke wako. Muheshimu mke wako kama chombo kenye hakina nguvu. Sio ukamate bibi yako unaanza kumdharau. Sio kukamata bibi yako unaanza kumdharau juu haletake kitu munyumba. Juu bibi yako haletake kitu munyumba unaanza kumdharau. Ule mama weye njo kichwa. Ule mama weye njo kichwa, unapasha kuhudumia ule mama mwanzo mpaka mwisho. Usipofanya hivyo utakumbuka hii maneno niko nasemea hapa. Bwana atakuuliza, ulikamata ndoa yako modele gani? Ulikamata familia yako modele gani? Ndio maana banduku yangu, kuna matatizo ya mwanamke ya ndoa ya watu mbili bapagani, mpagani na Mkristo. Bakristo batafika mbinguni na walishachoka. Ndio maana Bwana akasema hivi, nitawapanguza machozi. Aseme nitawapanguza machozi. Bibi harusi, Bwana anasema atakupanguza machozi. Usichoke kuikala katika hiyo ndoa. Hiyo ndoa usichoke kuikala katika hiyo ndoa. Hiyo ndoa yenye Bwana iko anakunyanyasa mama, we mwenye unaokoka. Vumilia. Bwana anasema tuvumilie, isiwe sababu ya kuvunja ile ndoa. Hapana kuvunja ndoa yako juu Bwana hakukusukulia masahani. Hapana kuvunja ndoa yako juu Bwana yako hakusaidie. Hapana kuvunja ndoa yako juu Bwana alishaacha charge yote kwako. Bwana yako alipake mabile, Bwana yako akuuziake nguo, Bwana yako auziake batoto nguo, hauzake chakula munyumba, hasaidie familia yako, isiwe chanzo ya kuvunja nyumba yako. Sikia gisi Biblia inasema hapa, kitabu cha Mezali 9 na mstari wake wa 13. Kama una hekima, na anaanza kwa 13. Ngoja tuanze hata 12. Kama una hekima, una hekima kwa nafsi yako. Kama una hekima, una hekima kwa nafsi yako. Tunaendelea kusoma hapa 13. Mwanamke mpumbavu hupiga kelele. Mwanamke mpumbavu anapiga kelele. Bwana anatuambia sie mama, tusibakie kulalamika lalamika. Tukibakia tunalalamika tutakuwa wapumbavu na hatutamuona Mungu. Mama, nataka kukwambia magharibi ya leo, we mwenyewe uko na ule bwana mpagani, bwana mwenye akamate majukumu yake, bwana mwenye iko irresponsable. Weye kenye utafanya, Bwana anasema usipige kelele. Anasema usipige kelele. Bwana anasema unyamanze kimya. Anakuja kumlipa kila mtu kadiri ya kazi yake aliyotenda. Kila mtu atakula matunda katika mti wake. Bwana anasema usipige kelele. Mwanamke mpumbavu anapiga kelele, ni mjinga, hajue kitu. Unasikia mama, wakati tunalalamika, hey, bwana yangu afanye hivi, bwana yangu alishaniachia majukumu, bwana yangu alishafanya hivi na hivi. Bwana anasema usipige kelele, kwa maana ukipiga kelele ni mjinga, hajue kitu. Wewe ni mjinga, haujue kitu. Amen. Wewe ni mjinga, haujue kitu. Ndio gisi Bwana anasema. Kwa nini sasa uko ulimpokea Yesu kuwa mwokozi wa maisha yako? Kwa nini ulishatoka mbali na Bwana yako? Kwa nini ulishazala watoto 5, 6, 7, 8?
Bwana yako anakuwa irresponsable. Wewe ni mtoto wa Mungu, wewe ni mtoto wa Ibrahimu, wewe umeandaliwa, wewe Mungu amekutenga na ulimwengu, wewe Bwana nakujua, ameandika jina lako katika kitabu cha uzima, amekujua tangu misingi ya ulimwengu kuumbiwa. Bwana anakujua, Bwana amekutenga, alikupa huyo Bwana na anajua kama huyo Bwana atakuya kuwa irresponsable. Bwana alikupa huyo Bwana akakuokoa wewe. Bwana alikuokoa wewe mama, akamwacha mume wako, wewe unaokoka, bwana yako aokoke. Kwa nini kupiga kelele? Bwana anasema wewe ni mjinga. Kwa nini kuvunja nyumba yako? Bwana amekupa huyo bwana yako awe kuwa thermometre, awe kuwa kipimo cha imani yako, ili Bwana aweze kutimiza yale yote aliyoyaandika katika kitabu. Akasema mtakapofika kule mbinguni atawapanguza machozi. Haleluya, atawapanguza machozi. Bwana anasema tunapolia atatupanguza machozi. Mama, Bwana anasema atakupanguza machozi, kwa maana uko nalia. Sio faida yako ya kuvunja ndoa, sio ulalalamike. Wewe piga magoti umuombee. Anasema tutayashinda mabaya kwa kutenda mema. Tutende mema, anasema tusichoke na kutenda mema. Acha bakuzidi kufanya mabaya, bazidi kufanya mabaya. Kuacha bakuzidi kukutukana, azidi kukutukana tu. Wewe usiache vile vyote venye ule Bwana anakuachia. Ikiwa anakuambia lipa nyumba, lipa nyumba. Akikatana kuuza chakula, uza chakula. Akikatana kuhudumia watoto, fanya venye utaweza, huku ukifurahi. Bwana anasema atakupanguza machozi. Sasa jiulize, atakupanguza machozi enyewe kulia? Bwana atapanguza kila mtu machozi enye iko analia. Sasa weye uko unataka kwepa, unataka kwepa ile machozi, unataka Bwana akulipe nini? Akulipe kazi zenyewe kufanya mama, akulipe kazi zenyewe kufanya. Unakimbia ndoa yako, unavunja ndoa yako kisa bwana yako anakutesa, kisa bwana yako akusaidie. Kenye kitakufanya unakimbia ndoa ni kitu hiki kimoya. Kenye kitakufanya unakimbia hiyo ndoa, unaachana na bwana yako ni kitu kimoya tu. Kama bwana yako anakupigaka, unarudilia hospitali, anakupiga kila siku, iko anakutishia kifo. Sa vile kuko mama umwe alisemaka wakati moya alitokaka kwenye anatoka, anaingia munyumba, anakutana mushambre yake, bwana yake aliandika kukibambazi. Bwana akaandika kukibambazi akamwambia, leo tayarisha maisha yako, leo tayarisha maisha yako, leo njo leo. Ule mama ataweza ikala nafasi ya vile, kwa maana ule bwana alimutishia kifo. Ule mama alifunga vitu vyake akatoka kwenda. Ile ni sababu tu moya enye Bwana anakubali mwanamke avunje ndoa. Sio bwana ni malaya, sio bwana ni mwizi, sio bwana ni mvuta bangi, sio bwana ni mresponsable, sio bwana ni kiwelewele, sio bwana ni mulevi. Bwana anasema hatutavunja ndoa zetu juu ya hayo yote. Tutavunja ndoa yetu kama banatutishia kutuua, kwa maana unaenda ponesha nafsi yako. Sasa bile vyote benye bale babwana biko banatufanyizia ni kipimo cha imani yetu. Dada, jenga nyumba yako, hapana vunja nyumba yako. Kala vumilia dada, kula meno, bambana tu na neno la Mungu, usimwache Mungu. Omba Mungu akupe nguvu, kwa maana haliko virahisi. Omba Mungu akupe nguvu ya kuweza kuvumilia na kuendelea kumpenda. Na tena na asikuwe adui yako, asikuwe adui yako. Ukimkamata kama adui, unakosa juu, unakosa yote juu ya yote, kwa maana Mungu anapima mioyo yetu. Anapima mioyo yetu. Hey, nachoka. Sita leo mie na yeye mie kabisa nitalala kuchumba watoto. Nachoka mie, sitaki hivi na hivi. Leo sitaki. Bwana anasema nalaaniwe. Bwana anasema katika kitabu cha Wakorinto. Anasema nalaaniwe kila mwanamke mwenye atakuwa na amri juu ya mwili wake. Hauna amri ya mwili wako, ingawa ule Bwana atakufanyia nini. Ingawa ule Bwana atakufanyia nini, Mungu atusaidie sana, kwa maana haviko virahisi. Bwana alishakutukana, Bwana akusaidie kitu, Bwana akufanye lolote, na wakati inaenea sasa, inaenea nakwambia kuya huku, unakubali na furaha. Bila Roho Mtakatifu.
Bila roho wa Mungu ye peke. Hapana ikuokoka ya bongo bongo, hapana ikuokoka ya yuluyulu, hapana ikuokoka ya kwenda kukanisa, hapana ikuokoka ya kwenda seme na mimi nafanya hivi naenda kukanisa natoka sadaka. Hapana maokovu za vile, maokovu za watu wazima, maokovu za batu bazima, njo utaweza, njo utaweza. Juu ya nini? Hicho ni kipimo cha imani yako, hicho ni kipimo. Hiyo mateso iko inaandaa mshwara enye Bwana atakupanguza machozi. Bwana atakupanguza machozi. Haleluya. Anasema nitawapanguza machozi. Anasema hakuna kulia tena. Mateso ulikuwa unapitia yote mwanangu nimeyaona. Asema ile siku ya mwisho atakupanguza machozi. Sasa kimbia. Hata Yesu Kristo, hata Yesu Kristo wakati walikuya kumkamata, banataka kwenda kumuua, hiyo kesho wanaenda kumkamata. Alienda kapiga magoti akamwambia, Baba, ingewezekana kikombe hiki kinipite. Kikombe hiki kinipite. Lakini mwisho akasema, Bwana, si kama mimi napenda, bali mapenzi yako yatimize. Magharibi ya leo mama, mwambie Bwana mapenzi yako yatimize, mapenzi yako yaonekane, mapenzi yako yatimike katika ndoa hii, siyo mapenzi yangu. Mwambie Bwana mapenzi. Bwana Yesu Kristo angekwepa kile kikombe, angesema mateso ni mengi, anakoma, anakwepa kile kikombe. Kama leo mimi na wewe tuko wapi? Kama tuko wapi? Kama leo ule Bwana Yesu Kristo angesema asikunywe kile kikombe kenye alikunyia amo, kama tuko wapi? Kama dunia iko wapi? Kama ulimwengu uko wapi? Na ndio maana tupashe kukwepa mateso enye wanatutesa. Neno la Mungu huku katika kitabu cha Zaburi kinasema mateso ni mengi kwa wenye haki, lakini Bwana anawaponya na yote. Mateso mengi ni mengi kwa wenye haki. Dada, ukikuwa mwenye haki sherti upate mateso, na Bwana anayajua. Bwana Yesu alipata mateso, alikuwa mwenye haki, hakukuwa anastahili kupigwa, kutemewa mate, kudharauliwa, kuvalishiwa taji la miiba, kwa maana alikuwa mwenye haki. Juu ya nini alipata yale mateso? Aliyapata yale mateso juu ya nini? Alipata yale mateso juu yangu mie na wewe, ili tukue, ili aweze kuingia tena mbinguni. Na ndio maana kisi tuko hapa mama, tukubali yote. Lakini kama hautakuwa na roho wa Mungu, kama hauyampa Yesu maisha yako, kama hauyakubali, kama hauyakuwa na ule roho ndani, hautaweza. Ukiwa tu Mkristo wa Sunday kwenda kukanisa, naenda kukanisa narudia, dada, ile haiko wokovu. Kwa maana kuko Mkristo na kuko wokovu. Sasa sijue kama mtu mwenye iko Mkristo ataweza haya yote ninayasema, mpaka uwe na wokovu. Ukikuwa na wokovu kweli kweli, utayaweza yote, na ujue kuwa utapanguzwa machozi na sio mbali. Utapanguzwa machozi. Acha tuvumilie, acha tuteseke, acha tutukaniwe. Tulishazeeka juu ya kuvala vitambala, tunaonekana wazee kuzidia mabwana yetu, tunateseka, tunatukaniwa, tunachoka, tulishaachiwa majukumu mengi. Sio sababu yangu mimi ya kuvunja ndoa, sio sababu ya kuvunja ndoa. Bwana yangu ni malaya, bwana yangu ni mlevi, bwana yangu haonake watoto, bwana yangu anisaidi yake, bwana yangu ni mvuta bangi, bwana yangu ni mwizi, bwana yangu iko hivi, bwana yangu iko hivi, bwana yangu iko hivi. Unasema maneno yote bwana yako, bwana yako. Biblia inasema mwanamke mpumbavu, mwanamke mpumbavu hupiga kelele, ni mjinga, hajui kitu. Ndio gesi Biblia inasema. Asema huko mjinga haujui kitu. Kwa nini unapiga kelele? Kwa nini unapiga kelele? Vumilia, Yesu anakuja atakulipa. Ishi maisha matakatifu tu. Ishi ukifanya yote kumpendeza Mungu. Biblia inasema tuishi chochote kile tutakokifanya, tuishi kumpendeza Mungu. Tumpendeze Mungu. Tumpendeze Mungu, tusipendeze wanadamu. Kwa maana tusisahau kama Mungu anapima mioyo na viuno. Bwana anapima nia zetu. Bwana hapime venye anaona. Bwana anapima kwanza nia yenyewe mama aliniona ilimuleta hapa kwa mtandao ni nini? Bwana anaona nia yangu ilinileta hapa, na ile nia Bwana anaipima. Na ndio maana dada, Babwana yetu basikuwe chanzo. Na ndio maana Paulo akaandika katika neno lake akasema, ingelikuwa heri mubakie kama gisi mie niko, mubakie kama gisi niko. Lakini juu ya tamaa, kamata mwanamke umoya, kamata mwanaume umoya. Lakini batoto ya Mungu, Mungu wetu waambie, hata kama leo tunaolewa, hata kama leo tuko na babwana, ngoja niwaambie ukweli. Unajua ukikuwa na neno la Mungu, ukishajua neno la Mungu, unaonaka vitu vyote ni bure, unaonaka vitu vyote ni ubatili, na kuolewa ni bure, na kuzala watoto ni bure. Unaona vitu vyote viko bure, unamwona Yesu tu ndio mwenyewe. Maana unaona neno la Mungu ndio mwanzo na ndio mwisho. Kuko benye wanakamata mabibilia leo, biko wanaregrete, ningeliuwaka mie singeolewaka, ningeliuwaka mie singeolewaka, ningebakia na neno lango milele na milele. Kama Paulo alifika mwisho kusema, akasema ni afadhali mubakie kama gisi yeye alibakia. Alijua ni juu ya nini, kuko mateso mengi katika mwenye haki. Ndio maana mimi najisemea kangu kila siku, weye mtoto mwanamke mwenye hujaolewa, hey, kama unaokoka, hey, dada, afadhali kukosa watoto, kosa bwana, kosa vitu vyote, urisi ufalme wa milele. Ni hatari hii mbingu tuko tunasema sema milomo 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 milomo. Batoto ya Mungu, kuingia mbingu haiko meno, kuingia mbingu haiko virahisi, hata kama tunavilalamika. Musiwaze juu tunaikala na mabibilia hapa tunaingia mbingu, wala Mungu anajali na venye tuko tunafanya. No, hii ni kitu kenye Bwana alitia ndani mwako, ni karama tu Bwana alikupatia, ni karama tu Bwana anakupatia, fanya hiki kitu, kwa maana uko chombo chake. Lakini hata kufungulia milango ya Yerusalemu mpya, aseme juu litabiri, juu lisema kwa lugha, juu lijazwa Roho Mtakatifu, juu lihubiri sana ukaokoa nafsi mingi. Bwana ajali na vile vyote, watoto ya Mungu. Bahubiri bengi biko wanaenda jehanamu, basema kwa lugha bengi biko wanaingia mumoto, banabii bengi biko wanaingia mumoto, batumishi mingi, bapasteri balihubiri sana bakaokoa nafsi mingi biko wanaingia mumoto, bengi biko wanaenda kujehenamu. Bwana anaangalia banani sasa wataingia mbinguni? Bwana anaangalia, aangalie hivi vyote. Bwana anaangalia uliishi aye maisha yako matakatifu, ulitembea aye katika utakatifu. Bwana haangalie uliokoa nafsi milioni. Bwana haangalie ulitabiri makanisa milioni. Bwana haangalie ulijazwa na Roho Mtakatifu mpaka wapi, ulisema kwa lugha za mamalaika zote. Bwana anaangalia weye uliishi maisha gani matakatifu. Na ndio maana wa mama tunakuwa mu manyumba zetu tuweze kuishi maisha matakatifu, tuweze kufanya mazuri kila siku. Lakini mwenye atatuwezesha ni Roho Mtakatifu. Tukiwa katika mwili watoto yetu hatutaweza, kwa maana ndoa ni hatari. Mumandoa muko maneno mengi, tunakutanana na wanaume wa ajabu, banamuke wa ajabu, vitu vya ajabu vinapitikanaka katika hizi ndoa. Banduku, musione bibi bambazi binaweka mengi, binafichika mengi sana. Na ndio maana bamama tujikaze, bamama benye munaokoka, si benye tunaitwa tuko wana wa Ibrahimu, batoto wa Ibrahimu, kokote kwenye huko mtoto wa Ibrahimu, Mungu akusaidie, akuwezeshe uweze kuishi maisha matakatifu. Kwa maana Bwana, wakati unaishi munyumba ya mpagani na mwenye anaokoka, Bwana iko anaangalia katika ile familia, mama iko anacheza hai, papa iko anacheza hai, batoto wanacheza hai. Bwana iko anaangalia gisi sie bote tuko tunazunguruka mwa ile nyumba, gisi tuko tunacheza na njo gisi tuko tunaandikiwa benye tuko tunafanya. Tukijua kama tuko tunaandikiwa benye tuko tunafanya, batoto ya Mungu, tuishi kutenda mema, mamema kwa mabaya, tusifanye mabaya kwa mabaya, turudishe mazuri kwa mabaya, ili tuweze kuwa wakamilifu mbele za Mungu. Tusipofanya hivyo, tutatumikia bure, tutahubiri sana, tutatabiri sana, tutajazwa sana, tutafanya kazi ya Mungu sana, na mwisho yetu tunaenda kuelekea katika moto wa milele. Amen, amen. Na ndio maana watoto ya Mungu, kitu kenita kuleta hapa, nasema ba mama, nilikuya juu ya bapapa, ba papa, munasema ba mama. Leo ba mama bengi wanaisha kuwa na madivorce juu ya bapapa, bababa bengi wanavunja mandoa zao.
Bababa bengi banavunja ndoa zao, badada baba bengi banavunja ndoa zao. Musiwaze ni bamama tu njo biko wanavunja ndoa, bababa biko wanavunja ndoa juu ya kushindikana. Unakia kukutana baba ni responsable, me mama mwenye aokoke yake kweli kweli hataweza. Sio virahisi kuishi mwanamke mpagani bwana Mkristo. Sio virahisi kuishi mama Mkristo baba mpagani. Ni virahisi kuishi papa naokoka, mama naokoka. Mapenzi inakuwaka kila siku, upendo kila siku, banangoja kumulaki Bwana pamoja na watoto yao. Na ndio maana papa, kokote kwenye huko usikie, lakini najua utasikia tu. Hii neno magharibi ya leo ilikuwa inasema juu yako papa. Bwana atakuuliza wakati utafika katika kiti cha hukumu, atakuuliza papa, ulikamata familia yako hai? Kwa maana neno la Mungu linasema, anasema mtu mwenyewe ahudumie familia yake. Iko katika kitabu gani? Cha Timotheo na waza huko. Kitabu cha Wagalatia na waza. Sijui kama iko katika kitabu cha Wagalatia. Anasema mtu wowote mwenye akamate familia yake, mtu mwenye haiko anagharamia familia yake, mtu mwenye aangalie mama yake wala baba yake. Tena unakuja kukutana ule mwanaume sio tu kukatala kuangalia bibi yake na mama yake mwali muzala na familia yake kwenye alizaliwaka, hasaidie na bakwabo. Anasema kila mwanaume wote, kila mwanamke wote mwenye kukamata familia yake, hakukamata familia yake, Biblia inasema ni mtu mubaya anazidia mpagani. Ni afadhali kuwa mpagani kuliko kuwa mwanaume mwenye hasaidie familia yake. Amen, amen, watoto ya Mungu. Njoo gisi Biblia inasema. Ngani angalia kama nitaona ile andiko hapa. Kwa maana mnawazaka saa nyingine watu wanakuwa wanahubiri akose ni maneno yetu sie peke enye tunatoshaka mkichwa. Na kama unaamini hii Biblia ni ya Mungu, kama unaamini hii Biblia ni ya Mungu, jikaze sana ufanye mambo yote yenye inaandikwa katika neno hili. Na pasipo kumcha Mungu, pasipo roho wake, hakuna mwenye ataweza. Usiwaze utaweza hii maisha ya Ukristo, utaweza hii maisha ya Ukristo bila roho wake. Roho Mtakatifu njoo anaendaka anasaidia watu kuweza kuvumilia mabaya na kulipa mazuri kwa mabaya. Lakini kama au nani, kama hauna ule Roho Mtakatifu iko mbali na wewe, hautaweza kuyatenda mazuri. Amen, amen. Mbona hii verse na mimi naikosa hapa? Itanibeba hata muda, ngoja niiache. Itanibeba hata muda. Kama ni mwa hiki kitabu, utajakana mavesi mingi mkichwa, unakuwa soma soma. Mungu wangu wewe, sijui kama nitaiona huko. Isinibebe muda. Neno la Mungu isinibebe muda, sichungue kusoma. Inasema hivi, inasema aseme mtu mwenye haiko anagharamia familia yake, mtu mwenye hakamate charge ya familia yake, ule mtu hata ukwe Mkristo uko mubaya kuzidia mpagani. Na ndio maana watoto yetu bafie bangu mwe wenye mungali munatafuta kuolewa, angalia ni bwana gani mutaolewa naye, angalia ni mwanamke gani mwenye utaoa. Kwa maana ukikuwa mtoto mwanamke unaokoka, kama uko na bwana mpagani utaweza ile nyumba, kwa maana unabeba neno la Mungu, unambeba Roho Mtakatifu, atakusaidia kuishi katika ile nyumba, hata itakuwa na utamuokoa ule bwana. Lakini mkikutana wote mko wapagani, ile nyumba itawaka moto, ile moto, ile nyumba iko inateremkia wapi? Jehenamu. Na ndio maana tuende tujikaze sana ba mama, tuache kulalamika. Biblia inasema mwanamke mwenye analalamika ni mpumbavu na hajue chochote kile. Na ndio maana tujikaze sana tunapokuwa na baba bwana wenye hawaokoki, tunapokuwa na babibi wenye hawaokoki.
Bale ni kipimo kyetu kya imani yetu. Ni banasemaka nini, daraja, ni daraja ya kupandia ako. Ni sijui wanaitaka modele gani kile kenye banapandiaka kwa kunyumba. Sijui kama wanaitaka na sababu hata jina wanaitaka ile, wakati unataka kupanda yule ya nyumba kile kenye banapandiaka ako, sijui kama wanaitaka ba échelle. Échelle unaipandia ako. Mateso yote yenye tuko tunapitia mwele nyumba, Bwana iko anayaona. Usiwaze Bwana haone venye uko unapitia. Bwana anayaona yote yenye uko unapitia. Kenye kiko tu pale, Bwana anataka tufanye nini? Anataka tuvumilie, tutende mema kwa mabaya. Kwa maana tutende mema kwa mabaya. Kwa maana tukirudisha mabaya kwa mabaya, hatutamuona Mungu. Tutapoteza na Bukristo wetu wote, na yote yenye tulikuwa tunafanya tutayapoteza. Juu ya nini? Ya kusema huyu Bwana hanisaidi yake, huyu Bwana afanyake hivi na hivi, huyu Bwana afanyake hivi na hivi. Hapana, itakufanya unakosa yote juu ya yote. Kama ni gharama mama, fanya. Kama ni kuchoka munyumba, fanya benye unaweza munyumba. Benye hautaweza, viache. Kufunga uzazi haiko njoo solution. Sitazala tena.